Sura ya 4. Ishaendaga hivi mpaka unakufa. Uliangalia. Inapita kwenye redi, inashuka, mama anasema muongezee miogo kama ni mwaya, inashuka, anamwambia mpunguzie bia, inakwenda na kwenye maziwa kwa msukuma, inakwenda inacheza na wewe kuonyesha kwamba na wewe ndivyo utakapozeeka. Hebu mfumo simama, samani. Ulikuwa unacheza namba ngapi? Imani inaposhuka. Ndio maana hata wewe unajiangalia kwa kijana mdogo, umeenda, umefika umri, sasa umerudi kwenye utoto tena. Babu, habari nzuri, wewe ni nani? Mimi ni ndio Chakulilo. Umekuja lini? Wakati anakuona na upo siku nyingi. Na ndio ina maana Mungu anakurudisha pale kuonyesha mwanadamu kwamba ulivyosimama ndio utakavyo. Yaani kama saa hiyo ulitoka hivi chwa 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 ukaa hapa saa 7 ukala, unarudi tena jioni na kulala. Sasa huyo anawatahadharisha, anawaeleza kwa tahadhari kwa sababu anajua Mungu wao. Na ndio maana na anawaambia tena mkumbuke aliyotenda nyuma. Hebu angalia kauli.
Macho yenu yameona aliyoyatenda Bwana kwa sababu ya Baal Peori. Maana wote waliomfuata Baal Peori, Bwana Mungu wako amewaangamiza kutoka kati yako. Bali ninyi
Mwenyewe nikasonga na mbele kwa huyo nikapata 100 kwa 100. Tuko hapa kama wanafunzi wa Yesu. Mwanafunzi ana mzuri anayesoma notice. Notice ni shuhuda. Mungu wako alishawahi kufanya nini? Kwa mfano mimi sasa hivi naweza kujivuna. Mwaka huu nimesoma ni mwaka wa mafaili kama wajuzi uliopita. Nikiangalia ajira iliyomwagika kwa vijana miaka 7 wanasali hapa wengi. Wote sasa asilimia kubwa. Kama yule mama mtoto atakuwa mtendaji ya sijui Dr. Sele nimemwona hapa Tumiwani amekuwa si chato ndio daktari sijui wengine kuna mwingine binti mgeni alifukuzwa pamoja na miaka 7 alitokea sio serikali pale amepiga jana kumbe na ripoti Rufiji. Ni kwa sababu tuna ushuhuda huo. Sasa na wewe jiandae. Na wewe jiandae. Tukae wana wa Mungu. Musa anazidi kuwatahadharisha. Maana yake anamjua Mungu.
zenye haki kama torati hii yote ninayoiweka mbele yenu leo? Lakini jihadhari nafsi yako, ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako.
Musa anatahadharisha. Ndio maana anakuja kwa jamani. Shida yako nini? Mimi kichwa sio ndio utamuita Mungu. Mwite. Wewe mwa simama mwa. Uliyeita Yesu juzi. Wewe. Tunaita Yesu hapa. Nilikugusa. Silikwambia ita Yesu hapa. Wewe kwa sasa wapi?
Anglikana.
Tunataka Yesu kwao.
Ndio.
Mnaimba na mta Yesu. Kwa nini mimi nilikugusa?
Hamna.
Silikwambia mwita Yesu hapa.
Wa hapa.
Akashuka.
Kashuka.
Ukaenda chini.
Ndio.
Ndio mwanaume.
Amina.
Ndio mwanaume.
Amina.
Sasa mimi sina haja tena. Umeona hayo, sasa ulinganishe nirudi kwa wana au nitembee na mume wangu wa ndoa. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Aliyepewa mali ya msalaba ameshuka akachukua magonjwa akaondoka nayo. Yule Mungu alikuwa anaabudu akutoa msadaka yote ile msalabani. Ndio maana kati ya mahela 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 mahela, kwa sababu bado anadai sadaka. Sadaka bado unadaiwa, utadaiwa mpaka ndoboro, mpaka nini, mpaka unazaliwa, kwa sababu bado unadaiwa. Uwezo ukafanywa hivi mpaka utoe zero wala unadaiwa bila toka bado maya bila ya pale pale pale. Mbona hata watu kama anaona michango michango toka ena kana. Ndio ni nini? Katika wanyama nini? Wenzake wanaliwa na ndio kutoka kule. Kimbia kama swala, rudi nyuma. Twai njia nyingine hata hapa. Ukianza na kuchanganya chomoka. Unaona vitu vimejaa sasa. Ndio utakaa wapi? Kwa hiyo mwambie unakuwa unakuja kitu. Mwambie nimekuja na Yesu. Mjibu. Mungu akubariki sana. Musa anatahadharisha. Narudia, ukija kumwogopa Mungu, uangalie Mungu uliye naye. Mtu wewe kwa sababu.
Ulishakuja na madhabahu, nimekusimika kwenye madhabahu, ndio nimepona tumbo. Lakini sasa naogopa mchungaji anasema nimesema madhabahu. Nana anakusema kama wewe ni mjinga. Ungesema amesema kwa Yesu. Madhabahu ni Yesu. Ndio maana nakwambia kama zito. Na alipokusimika uliona ni Musa, uliona nini? Mbona hapo anayepaswa kuogopa ni yule anasema nimekusimika ukaanza na hiki. Maana Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Mungu ndio maana Musa anatahadharisha. Sasa wewe ulipopakwa si maji, si mafuta, si mchungaji, ulipata nini? Uliona nini? Sasa wewe ulitoa hela tena zaidi. Hela kwamba sasa umepakwa maji si nini? No, huyu sio Yesu. Power. Mababa zako power. Kumjua Mama Samia kuna makamu wa rais. Kumjua Mama Samia rais wa Tanzania, mwambie sasa kuchekecha. Mimi naongelea Mama Samia rais, sio makamu. Ndio ni Yesu tulio nalo, ni Yesu hapa. Mfalme juu ya falme. Mimi namuogopa huyu Mungu kwa sababu namuona. Tazari ya Mungu anayezidi Mungu wako ni kwa sababu yeye anaitwa. Hebu angalia mstari wa 24 anasemaje? 23 na 24 Musa anatazama tena. 23 na 24 Musa anasemaje?
Mstari wa 23. Jihadharini nafsi zenu, msije mkalisahau agano la Bwana Mungu wenu alilolifanya nanyi, mkajifanyia sanamu ya kuchonga mfano wa umbo la kitu chochote ulichokatazwa na Bwana Mungu wenu. Kwa kuwa Bwana Mungu wenu ni moto ulao, Mungu mwenye wivu.
25.
Utakapozaa wana na wana wa wana, mkisha kuwa katika nchi siku nyingi, mkajiharibu na kufanya sanamu ya kuchonga kwa umbo la kitu chochote, mkafanya ambayo ni maovu machoni pa Bwana Mungu wako na kumtia hasira, na washuhudizia mbingu na nchi hivi leo kwamba karibu mtaangamia kabisa.
Unaona Musa anatuambia anatahadharisha kila siku. Ndio maana kila siku jamani, msihubiri watu. Sijasema msiwahubiri. Ila mhubiri mtu unaweza kumjenga. Mimi Mungu naye mwabudu namjua, mume wangu mimi namjua Yesu Kristo. Sio yule uliokuwa naye. Kama unataka ukae kwenye dini yako, wewe pambana na dini. Chadema kae Chadema, CCM kae CCM. Hivi ni vyama. Mtahadharishe kabisa. Ila rais mama na rais wetu hapa nani? Makofi kama umeelewa. Mwogope Mungu anayezidi Mungu wako ukishampata. Hebu tuangalie ili somo tutasoma Jumatano. Muda umetuacha, si ndio? Lakini hebu tugusie tena kidogo na nielezee ili uelewe ninachokuwa na kuelewesha. Wafalme wa Pili sura ya kwanza mstari wa kwanza. Ikawa baada ya kufa kwake Ahabu, maombi wakaasi. Na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria, akaugua. Akatuma wajumbe wamwambie, akawaambia, enendeni mkaulize kwa Baali Zebubu mungu wa Ekroni kwamba nitapona ugonjwa huu. Huyu ni mfalme wa Samia. Anapenda maombi huyu. Mtu wa mwenzako acha maombi. Ndio maana unaambiwa huyu mfalme anataka maombi na unaambiwa ndio hebu tunakwambia mimi nasali kwa labda kwa Malisa au kwa kanisa la Mtume Paulo Roman. Lakini nabii huwa akipata shida anamwambia, anaambia amelala vibaya. Si ile mume wake wewe si yupo. Simama wewe. Sasa amesema mama yako wapi? Wewe chika mtoto kwa msalimia mtume. Alafu anasema mtume anadanganya watu. Huyu mwana anasema simdanganya. Imwana wewe.
Huyu ndio mtoto ambaye tulimwongelea kwenye Matendo Makuu ya Mungu kama ushuhuda uliomjenga Mheshimiwa Diwani Lucas Samba ya Moto. Kijana huyu alikuwa na shida ya kuvimba ini, maambukizi kwenye damu ya bakteria, lakini alikuwa utapia mlo uliokithiri. Leo hii mnamuona alikuwa hawezi kutembea kabisa, na hata akishikwa alikuwa analia kama mnakumbuka.
Hebu tuone picha yake. Sasa sema Emmanuel. Sema Emmanuel. Mwite mama. Mwite. Yaani ninachoshangaa hata nikimaliza ibada kutoka nje. Unajua wanakaa Wapi?
Tulikuwa tunakaa Bariadi, sasa hivi tumehamia Mwanza.
Mungu alijua. Sasa jioni. Unaona kama ni sawa, unaona? Yaani kwa bwana kaleta mtoto hana yumo mshamba kanisani. Si Mkristo yule. Ambaye mtu alikuwa hawezi kula, anyonyi, na unaona mama yake amemleta hapa, wanamfanyia operation siku kesho yake, eti ameziba. Namwambia haya, anza kunyonya mtoto. Mama yo, mama mkwe analia. Ushaona kanisa tena? Unaona kwa mama. Haya, msalimie mama. Kabla wewe kaa ndani au kwa pesa. Au wamo. Hata yani somo ile imepinda. Ndio binti kutembea. Nikamwambia Jumatano uje kanisani. Aliyemwambia akadisia kaja mwenzake. Na akana changamoto hajawahi kurudi. Yeye ilikuwa ndio barua. Akaja hapa. Mimba zimeshaharibika ngapi?
6.
6. Bado unielewa hapo. Yaani si uipige ni mwanao. Mimba anayopata ndio inaondoka. Unaona alikuja hapa na mgusa. Kitendo cha mgusa ni nyoka, anakuwa udongo. Nyoka hiyo mlia kama miaka miwili. Ikawa wazazi na nini? Amenisumbua vitu kusema kweli. Kumtengeneza kwanza harudi kwenye nyoka, aingie ndani ya Yesu. Haya, tukatoka hapo. Sasa apate mtoto, kesi nyingine. Kapata mtoto baada ya mama anamfuatilia. Mtoto amchukue. Na mimi nikamwambia utamzaa tu dume. Leo tutazaa ndani. Leo cheko wewe. Go.
Nilifurahi sana kwa kweli. Nilikuwa nikibeba mimba watoto wa kiume ndio zilikuwa zinatoka.
6. Usilie, usilie, usilie. Ni kesi kama hiyo nyingine nakwambia, hana baba na mama, mimba 4, hana ndugu, hana nini yeye. Lakini kila mtoto alipata naye anadondoka. Yuko wapi mwalimu? Nilimwambia apande mti ukitoa matunda naye apate mtoto na akapata. Yuko wapi? Nilimwona. Ni kesi kama hizo. Naye hana baba, hana mama, hana ndugu. Kapata mwanaume lakini kila mimba anayopata naye anadondoka. Kazunguka makanisani sasa imeshindikana. Ndio kama kapata mtunda ule na mseme mkao mnaiba. Ukitoa kaanza kula na wewe andae igeni mimi ambapo leo anabeba dule. Kwa hiyo ni kesi kwa kweli, kusema kweli, huyu binti nimefurahi, namba nimeshika na mwanangu. Kana umri gani sasa?
Ana wiki moja, mwezi mmoja na wiki tatu.
Dume. Halo, Mungu awabariki. Na mkabidhi mkononi mwa malaika na Roho Mtakatifu cheki anapoamka. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, Mungu naomba ulinzi wa Roho Mtakatifu na utetezi na damu ya Yesu. Nawe uwe mtume, nenda kamwombee mama. Mwekee mama kichwani. Weka mama hapa, mwambie mama nakufungua. Unaogopa nini? Sema kwa jina la Yesu mama. Pokea. Mtume huyo. Haleluya. Sasa yeye amecheka. Unaona? Na mtoto anacheka. Hata yule niliyembeba jana Buganda ana siku moja. Nilimwambia cheka, akaanza kucheka pale. Mama yake ni roho zinasikia. Jamani, Mungu awabariki. Nafikiri washatangazia kwamba ile siku ya ndoa ya Bwana Patrick tutabatiza. Ibada za hapa kanisa la Mtume Paulo ni siku ya Jumatano kuanzia saa 3 asubuhi. Kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Ijumaa saa 3 kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Jumapili kuanzia saa 2:25. Unakaribishwa, usije peke yako, njoo na ndugu yako, jamaa yako mwanaumwa, kwa sababu lote yanaweza kutokea. Isaidie yeye kuja kuonyesha uwezo wa Mungu aliyokutendea.
Biblia inasema.
Kanisa la Mtume Paulo Tanzania lenye makao yake makuu jijini Mwanza eneo la Kiseke, chini ya mtumishi wa Mungu Mtume Dr. Wilbard Mpapi, wanapenda kuwatangazia kuwa huduma ya maombezi na uponyaji sasa inapatikana mjini Sengerema, ni eneo la Bomani ilipokuwa Elimu Academy. Huduma ya maombezi ni siku za Alhamisi majira saa 9 kamili za alasiri. Waleteni wenye shida mbalimbali kama wanaosumbuliwa na magonjwa, mikosi katika maisha, mapepo, uchawi na uonevu wa mwovu ibilisi. Bwana Yesu atawafungua. Lakini pia huduma hii inapatikana mubashara kupitia Sengerema Cable kuanzia saa 1 kamili usiku hadi saa 1 na dakika 30 usiku. Kwa mawasiliano zaidi kuhusu msaada wa maombi na maombezi, piga simu.